Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Edi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona.
Hello my good people, kama venye nimeweza kuwaambia hapo hivyo kwa comment. Nikimalizia video nimewaambia kwamba Soso alikuwa amenipigia simu na nikimwangalia nimeona amefika on time wakiwa na Maish. Nataka tuwasikie, nikiangalia nyuso zao sio nyuso ziko na amani, ambao ni watu wanaonekana wako confused. Kuna mambo walikuwa wanataka kuniambia kwa simu, mi nikawaambia kwa sababu hii mambo ni yetu sisi wote, ni poa mkuje muongee kwa kamera, kila mtu ajione na ndio tuweze kujua tutafanya nini. Yeah, so guys, naomba tuwasikize. Wacha niwaeke kamaika hapa, kila mtu aongee vizuri man. Soso, umekuwaje lakini?
Niko poa.
Yeah, love that. Yes, Soso, nimepata simu zenu.
Vile tumetendewa.
Yes?
Vile tumetendewa kwa nyumbani.
Okay.
Mamu ni akuambie. Ndio yeye ndiye alinipigia simu niende nikapata mambo ingine haifai.
What is the problem, Soso?
Senior Dave, acha nikwambie, nilienda huko nyumbani nikakuta shamba yangu yote imefiksiwa.
Kwanza na kaburi.
Imefixiwaje?
Si wamepiga hii ukuta yote wamepiga hiyo shamba yote
Kaburi wamechimbua. Wamefence.
wamefence. Sasa mimi nikashindwa mwenye hata kufence hivi ni nani? Na tena wamefix mpaka hata kaburi ya bwana yangu. Ai, mimi hiyo senior Dave
Wamefence ama wametoshanisha. Si wamelima hata huwezi jua mahali kaburi iko.
hata huwezi jua pahali iko, ni vile tu najua iko.
Alikuwa na hizi matrakta. Nasikia hiyo trakta ilikuwa jana jioni.
Sasa mimi hata jameni. Sasa ndio nilikuwa nikitaka, ndio nimejileta hapa nikasema kuko na mama alikuwa pahali. Na hiyo mama naonekana yule alikuwa akitaka kunilalia hata maguo. Naonekana yeye ndiye alifence. Sisikia alimeuziwa mara ya pili. Naona yeye ni kama alifensia hiyo shamba hiyo yangu.
Haya.
Mama mgani? Mama nasema.
Iliwekwa fence yote.
Yote hata kwa gate hii mpaka kwa gate. Kulimo sijui ni tingatinga ilikuwa imekuja huko ama ni nini. Hata ni vile tu kwa hiyo shamba yangu naijua pahali, yani mzee nilikuwa nimemshika, huwezi jua. Kuko na mjengo ingine huko inajengwa. Mjengo kubwa, sio kidogo.
So sio Winnie. Ni Winnie amefanya hivyo.
Hapana, haionekani kama ni Winnie. Nikaa huyo mama ule tulikuwa na yeye ule alikuwa anasema. Ama hata yeye iwe ameuza. Lakini sijui. Lakini ile kitu inaniudhi ni kaburi ya mzee.
Sasa nashindwa.
Najua hiyo kitu inaweza tukula.
Sasa mimi hata ndio nashindwa. Si hata ili wangenitolea hiyo mifupa basi nijue pahali nitaipeleka. Kuliko yani kulima pa kila kitu. Hata ili wangenitolea hiyo mifupa basi niende nijue pahali nitapeleka, hata ili nijue nimepeleka hata huko Lang'ata.
Lang'ata apelekwe Lang'ata ya mama.
Sasa nikifanya sasa inakulima kama mimi sijajua. Sasa unafikiria mimi sina.
Mama na wewe nani alikuambia?
Si mimi ndio nilikuwa nimeenda huko. Mimi sikaagi bila kuenda kuangalia hiyo shamba. Hata kama ni vile wananipeleka ni lazima niende, hata siambiagi mtu. Juu hata kuko na wakati hiyo mzee hata saa zingine ananiongelesha.
Mzee wako.
Unasikiaga yani anakuongelesha habari ya nyumbani aje. Sasa unaona nikifikiria hiyo maneno na ni lazima niende huko.
Sasa mama, sasa tutafanya nini? Huyo mama tutampata kweli? Juu sasa itabidi sasa tujue vile kaburi ya mzee itapatikana. Sasa tukikaa hivyo. Nasikia uchungu.
Unajua vile hata ninashindwa vile sasa pahali nitaanzia na pahali nitafikisha. So sasa naona hii maneno sasa imekuwa zito kuliko vile nilikuwa nikifikiria.
Mambo inaenda tena inakuwa mzuri. Wakati mwingine unapata imegeuka, unashindwa kwani shetani ametembea design gani?
Hata nashindwa ama ni hii shetani ilikuja kuniombea hii pasta ama ni nini? Kwa sababu maneno yangu ilikuwa imeenda mzuri.
Unaona kama ni hiyo shetani.
We, mpaka hata naumwa na kichwa.
Lakini unajua Soso, mimi I usually blame you. Kwa sababu nilikwambia tuende kotini ukasemaje?
Yeye ndiye alikataa mambo ya kotini kabisa.
Kwambia tutafute pasta ukasemaje?
Mimi nisema sitaki pasta.
Afadhali angekubali. Afadhali angekubali.
Sasa wewe ulikataa, sasa ona Soso, nani anaumia?
Mimi naumia.
Tuende kotini.
Sasa nimekubali. Lakini naye kotini, hii kazi ya kushinda tena nikiendaenda kila wakati. Fare ndio hiyo. Nitakuwa kweli nikitoka na unajua kutoka kwetu mpaka Nairobi hiyo ni pesa ngapi?
Si koti tunaenda tu hapa.
Huwezi enda nini wapi Murang'a?
Mama. Mama, afadhali ungesikiza.
Ah, wewe wacha kushinda ukinipigia kelele na unajua wewe hakuna kitu unajua kwa sababu hakuna kitu nini.
Afadhali ungesikiza Senior Dave. Kwa hivyo unataka ninyamazie?
Kuna kitu umechokea. Hakuna kitu umechokea, ndio hata unaongeaga vua kama mtu ajui vile anasema.
Wewe mama Wewe ndio umechokea.
Maina, usiongeleshe mama vibaya.
Eh, mama. Sasa naongea hivyo na ni mali ya baba. Baba sasa mali yake imeenda. Shamba ndio hiyo, yeye mahali amezikwa. Hata yeye hata hata sura yake.
Hata hii kitu yote ikienda ni hii mabibi zako ulikuja kuoa hapa.
Kwani nilioa?
Na hiyo matoto yako.
Kwani nilioa ngapi?
Kwenda wewe. Usianze kuniletea ujinga hapa kwa nini?
Mama, umeanza tena kunikasa hapa.
Ah, we. Taki upuzi uko naye.
Mama, umeanza kunikasa.
Si ni mabibi zako ulioa huku?
Mabibi wangapi? Kwani nimeoa mabibi wangapi?
Si ulikuwa umeoa nani na nani?
Si ni Mama Charity tu.
Na sasa na hiyo si hata hiyo si msichana yake uko nasikiaga uko naye. Kwani Mama Charity alikukataa kwa nini?
Sasa mama, tumekuja vizuri na wewe sasa.
Si ndio nakwambia ni hawa bibi zako mjinga hii.
Mimi sasa ni mjinga? Mama.
Nilikupatia ingine mkauza na yeye.
Na haitisangi.
Na haitisagi.
Mimi niliuza na yeye ama ni wewe ulimwambia auze sijui asomeshe watoto?
Ah, ulikuwa ukisomesha ulikuwa ukisomesha ni kukufa, ulikuwa umekufa.
Ulikuwa unamwambia auze. Mama, niko hata uko na bahati wewe ni mama yangu, ningekutandika saa hii.
Jinga ya mwanaume. Nani?
Nikisikia uchungu wa baba yule.
Wewe unaonaga tu kamama kakupiga.
So Maina, unaweza piga your mom.
Nakwambia ni bahati yeye ni mama yangu.
Una shida ni kupiga bibi yako, mimi ndio utakuja kunipiga?
Maina.
Sasa kuniletea fugu hapa, niko na stress mingi sana wewe.
Wewe mimi ndio sina.
Sasa hizi hata ukipata kitu kidogo unaenda kutafuta huyo bibi yako, mimi nitaenda kutafuta baba yako na amekufa.
Maina, hebu nisaidie na simu yako.
Sina simu wakati huu.
Endea wa simu wenye ulieka. Endea kwa ile motorbike yako, niletee simu yako. Niletee simu yako.
Shida hapa. Eh.
Kwa hiyo ulikuwa umeiona?
Niletee simu yako.
Kwani nani ajui una? Huyu mtoto mjinga sana. Juu hata hiyo shamba kama ni mtu ameshika hiyo mji ikienda hivyo, si ndio? Lakini yeye akishia
Nitoe kitu nataka kuangalia.
sasa yeye ni kazi yake ni kushikwa tu. Ni kama alishikwa mateka.
Ile ya button ulinunua smartphone.
Inaweza kaa hivyo. Ndio simu baba.
Soso. Unakumbuka kuna siku Maina alipotea na simu? Ilisemekana amepewa 1 million yenye tulikuwa tunaitisha, ni kweli?
Ni ukweli.
Niwekee password mkubwa.
Ni ukweli.
Hata tuangalie.
Walikuwa na hiyo Charity yake ati ni mtoto yake.
Sasa Charity alihepa. Aliondokea hii maneno.
Iliondokea baba yake, aliona baba yake tu pesa imeisha. Walikula na baba yake pesa wakati aliona imeisha.
So my guys, wacha niangalie simu ya Maina, mnakumbuka alipotea.
Hiyo message hata sio hii simu, ilikuwa ya button.
Hapana. Leta kwa ile ya button, leta ile ya button, siangalii hii.
Ya button sina.
Uko nayo? Leta simu.
Hapana. Simu ya button sina, nakuanga na simu moja.
Sasa hebu niangalilie pale kwa bag yake. Alete ile simu ya button. Mbona unatubeba hivi?
Mimi sina simu ya button.
Sitaki hii.
Karega kude ule.
Nataka ile iliwekwa pesa. Uliniachia fujo hapa stage. Pesa umepewa saa hii nasikia sijui unafanya nini. Eh?
Tuiko tu.
Mbona unasema haiko na Soso ameiona? Yeah. Maina.
Unaona, anakuletea ile ambaye hata ndio iko
Mam ni
Haifunguki.
si ndio?
Maina, unafanyiaga mama yako vibaya sana.
namfanyia mbaya na nini Dave?
Alafu unakuja kumulilisha hapa wakati.
Ah, Dave hata yeye usitumie hata nini.
Mpaka bado mnaongeaga na Philip.
Ah, tu.
Eh?
Hapana.
Hebu ona Soso. Unaona venye namwambia, nitakusomea na Kiswahili. Ati wewe mzee, mbona ulifanya kazi ya ujinga hivyo? Nilikupea kibarua kwangu ukaenda kucheza kama mtoto.
Ah, leta simu yangu.
Ni ile
Oja.
Leta simu yangu sio.
nimekumbuka, nimekwenda, si ni ukweli?
Alipewa kibarua. Unaona hapa alikuja kutusiwa. Akamwambia fuck off, nataka balance ya pesa zangu. Ulikuwa unanipea
Ah, Dave, leta simu yangu.
800,000, ulikuwa unanipea
Acha.
Achaneni na simu yangu.
800K, 200K ilienda wapi?
Ah, achaneni na simu yangu.
Ngoja, ngoja.
Wacha.
Ni nini?
Mam niki.
Enda, si ulikuwa umeificha.
Lazima tuangalie. Lazima tuangalie.
Acha kuangalia simu yangu tafadhali.
Alipewa 800K Soso. Hajakwambia? Ya ile 1 million. Ulipewa na nani hiyo kwanza?
Sina kwambia.
Hiyo hakuna.
Wacha kushinda ukibeba your mom vibaya. Pesa unaenda unapewa na huko unaficha.
Unaficha
Eh?
Na kwani mimi niliuza shamba mara ya pili.
wanakula na hiyo mtoto wake.
Unasikia? Unasikia?
Ati hebu rudia tena.
Unasikia? Ile balance ulikuwa unahitaji 1 million. Ulipewa 800K, ulipeleka wapi? Inaonyeshana hapa hadi ni wewe ulimwambia kwa senti inbox.
Sio ndio nilinunua pikipiki.
Ukamwambia, hebu ona venye alimwambia Soso.
We.
Ati hiyo balance enda uitishe bibi yako.
Mama, si nilinunua pikipiki.
Pikipiki si ulibaiwa na your mom?
Eh? Si mimi ndio nitoa hiyo pesa nikakubai yaki.
Maina, peana hizo pesa.
Eh?
Sasa hii lazima upeane hizo pesa. Tafadhali tutafute kashamba huko hata kama ni ka 50 by 100. Huwezi kosa.
Ngũgĩkũraga, nitakuua wewe sasa.
Peana hizo pesa Maina.
Mam,
Unakosa.
Nakula shida hivi na wewe unajua tu ile kitu
tumekuja na yeye vizuri mam.
Unaona pia hapa Philip amemwambia hizo pesa najua hata hasikukusaidia juu ya hiyo uchawi na kuanga kwenu.
unanitendea.
Yaani bona unaambiwa mambo kama hiyo? Umepewa
Acha tu.
Hebu sikia, mpaka hata wewe ndio unanifanya hata nisidage nikitusiwa hapa.
pesa na anakwambia haikukusaidia. Eh?
Si wewe ndio unafanya hata nitusiwe.
Sasa wewe unapewa 1 million Maina, unapewa 800K na huwezi ambia your mom. Na uko hapa ati umeenda kwenu umepata sijui nani amelima huko.
Sasa hii na kinaanza kujidirisha hapa.
Eh? Mbona usikuwe open up man?
Eh?
Ukikuja uambie your mom hapo, mwambie mimi niko na hii pesa.
Mimi na shida tu
Umebakisha pesa ngapi? Eh? Unaona kikulacho kiguoni mwako. Huu ni mtoto wako.
huyu tu ndio ananikula.
Hmm? Kwa nini unafanyia hivyo your mama Maina? Unafanya hadi ionekane mimi ni mbaya.
Unaona wakati anajua kitu yake ya ukweli, hata ndio anashindwa na hata nikuongea kwa sababu anajua hiyo kitu ni ya
Na ni wewe mbaya.
Mimi mam sijakosea, nimekosea na nini?
ukweli.
Yaani unachati na Philip na unajua ni adui yako.
Kwani wao watu wanatakaga kukubeba na ujina ni na unajua tu ya ndio hiyo nini milioni 1 ndio alikuwa naye.
Kwa nini alichezewa hivyo? Yaani anajua huyu Philip ni adui yake na bado anaongea naye kwa simu. Mpaka saa hii.
Na saa zingine mpaka hata nakuchapaga.
Eh? Mpaka saa hii naona amemwambia morning, ulisema pesa zangu hunipei, nitaambia mamu akuroge.
Sasa ni kuuliwa, utauliwa na hiyo kipili hiyo Filifu.
Eh?
Hebu akienda kuitisha hiyo pesa.
Unasikia venye anasema? Ati atabia ati atasema umuroge.
Eh?
Na hiyo pesa ingine haukupewa.
Toka hiyo horo. Kuja uniambie maneno na
Mam, mam,
Ongea ukweli.
uniambie mzuri.
Ongea ukweli. Hmm?
mama, hakuna kitu mimi nimekosea.
Mimi naweza taka kwanza mcharaze.
Yaani unanipigisha hii unanipigisha hii upuzi tu.
Eh? Soso mcharaze aongee ukweli. Eh? Mcharaze aongee ukweli. Mcharaze mpaka aongee ukweli.
Si uniambie ukweli.
Eh?
Acha nikwambie.
Mcharaze aongee ukweli.
Si uniambie. Na kwa nini unanifichaga?
Acha nikwambie.
Mchape aongee ukweli. Niongee.
Unanifichaga kwa nini?
Utaniua.
Maina, lazima upeane
Kitu yote wewe
Wacha
hizo pesa kwenye umeweka.
unajua.
niongee basi.
Niambie.
Pesa ziko wapi?
Acha kunichuna chuna mami.
Niambie.
Pesa ama Charity ndizo walipotea nazo?
Niambie. Niambie.
Eh. Charity alipotea.
Charity amefanya nini?
Mama, acha kunichapa, unanichapa mbele.
Na si unaniambiaga ati si unaniambiaga ati sio bibi yako?
Ambia ule acha kunichapa mbele ya watu.
Wacha hata nitakuwa nikukuaje.
Imagine mtu anapewa pesa anakula zote.
Mama, unaua mtoto wako.
Eh?
Uragire.
Guys, what is this sasa?
Nitakuwa eh.
Soso hii ni nini?
Mama, unaua mpaka mtoto wangu.
Hii ni nini? Hii ni nini? Eh? Na amekuja saa kukutafuta, kukusaidia mtafute mwenye alinunua shamba mara ya pili. Na ndiye alikosea. Kwa nini Maina unafanya hivi to your mom? Kwa nini unamfanyia hivi? Kusema tu kweli.
Rudisha hiyo mguu hapa. Niambie.
Pesa umeweka wapi? Hizo pesa lazima utapeana.
Kwa nini unafanyaga hivi?
Mama,
Maina, hizo pesa umeweka wapi?
acha kunichapa mama.
Hebu kaa hapa na uongee ukweli. Hizo pesa umepeleka wapi?
Asiaweke mti chini.
Rudi hapa, uniambie hiyo maneno mzuri.
Mama, acha kunichapa.
Hebu soka na huko. Kuja hapa.
Unapewa pesa unaweka kwa mfuko.
Niambie hapa, unipe maneno mzuri.
Mami.
Unanikulisha yani, unanikula tu akili wewe. Ninakula shida hii vyote ndio ukijua ile vitu unafanya.
Sasa mama, umenifanyisha nini mbele ya watu?
Siongee ukweli Maina, pesa umepeleka wapi?
Ai.
Ndio tukijaribu kupigana na huyu mwenye alinunua shamba mara ya pili, at least ukuwe na pahali unaita kwako.
Na unashida hapa yani.
Sasa wewe ulienda ukapewa pesa. Na unajua ile
Kwani hawa watu wanakubagia akili wewe?
ama pia walirudiana na Mama Charity wakakula hiyo pesa na Mama Charity.
Sio unajinia kuambiaga hiyo hata hiyo mwanamke sio mtu mzuri. Na asikiagi.
Guy.
Wakikushika hivi haki zako na huyo mtoto kijana hiyo unasemaga ni msichana wako, ni msichana, ni mtoto wako umezaa, si wako ni kijana. Yaani unabebewa na wale wengine akili wewe.
Mama, pole.
Siri usiniambie pole wewe. Naniambia pole, pole ya nini? Wakati unajua ile kitu inanikula.
Pole mama.
Mimi we. Hiyo kwanza hiyo pole ndio nitakuwa juu ya kuniambia hiyo pole. Niambie kama nikufurahi. Vile ninasikia ni yani mpaka nimekasirika. Unaniambia pole za nini? Ufanye hivi. Ujue pahali utaenda kutoa hiyo pesa. Pahali yani vile mlipatia alikupatia hiyo pesa. Ninastaka. Na kama sio hivyo, unaona pahali babako amezikwa? Hapo ndio nitakuzika. Hapo ndio nitakuweka kwa simu. Kai huko. Wache kunisumbua akili. Sitasuburi. Nisuburio yani na hii ulimwengu. Na wewe unisubue. Hai. Tajua mimi ni nani. Sitakupembeleza tena. Nimekupembeleza ya kutosha.
Maina, ambia your mama ukweli. Eh? Kwa sababu utafanya your mama akufe pressure. Unaona ni mzee, mpe respect bana. Kama ni pesa umebakisha, me I'm very sure tukienda huko Thika, tuende tu confirm, hatuwezi kosa shamba ya nini. Hata kama ni 50 by 100 ya 500K. Tujenge na 300 hata kama ni nyumba ya mabati.
Imagine.
Tuwekee soso kasoko pale. Sasa ona, wewe unapewa pesa ndio hiyo, hata sijui kunaenda aje.
Ni kama amerogwa.
Ama ni wewe ulimroga soso?
Ni mroge na pesa na nini? Sieri ni mroge apate pesa kuliko ni mroge akose pesa.
Ama aliombewa akaokoka? Imagine, mpaka hapa naona akimwambia ngoja leta simu tumalize.
Achana simu yangu.
Oh, leta simu. Mbona nakataa?
Achana na simu yangu.
Si anajua ile kitu unafanya.
Achana na simu yangu.
Simu lazima ulete.
Ah, ondokeni, fungueni simu.
Simu lazima ulete. Lazima ulete simu.
Kwa ajili yake
Mama, unasaidiwa mpaka na huyu kunichapa.
Sieri anisaidie.
Ebu ona soso tena hapa. Huyu msichana ameandika Charity, anamwambia yani uliamua kupotea na pesa zangu.
Hai. Ati?
Ati uliamua kupotea na pesa zangu na unajua vizuri ilikuwa ni deal yangu mimi na wewe. Kwa nini Maina unafanyia hiyo mamu hivi?
Yes mama.
Mbona unafanyia hiyo mamu hivi?
Ati
Yes mama.
Unafanya tunaonekana failure na wewe ulienda ukapewa pesa.
umeambiwa aje?
Unajua shida yenye mamako ako nayo.
Ati Charity amekwambia aje?
Mama, acha kunichapa.
Masia Charity amemwambia aje?
Anamwambia yani uliona vizuri upotee na pesa zangu. Huyu msichana akamwambia wewe ni mzee na hata nikikula pesa yako siwezi laaniwa.
Na tena kwa hivyo hata sio mama Charity.
Si ulikataa kunitafutia nikiwa mdogo.
Ni Charity.
Wacha nikule ile kitu napatana nayo.
Sasa mama usinigonge tena.
Kwa hivyo sio mama Charity ni Charity.
Mama usinigonge tena.
Eh? Kwa hivyo sio mama Charity ni Charity.
Mama mama acha kunigonga tena.
Sio mama Charity ni Charity.
Ah, mami tika kukutariki.
Sio Charity mama, ni mama Charity.
Nasikia uchungu mama.
Eh? Ni mama Charity.
Utani.
Umempea ni mama Charity. Ni mama Charity.
Ah, mami please.
Director, si ukaribie kiasi.
Na mama Charity ama ni Charity.
Gai gai gai.
Wewe umekosa adabu hivyo.
Gai.
Eh?
Mama unaniumiza.
Umekosa adabu sana wewe.
Mama unaniumiza. Mama unaniumiza.
Hebu.
What is this sasa? Hii ni nini?
Mama.
Mais.
Kuja na huku.
Acha hii miti.
Kwa nini unafanyia hiyo mamu hivi?
Kuja na huku. Hey. Hata sio bibi yake. Ni mtoto wake. Uniambie ikainu ya mtoto wake ya Mungu. Wewe nitakumaliza, nitakumaliza wewe. Hata ili nikuroga ukufe kabisa.
Yaani mpaka unashangaa. Hmm? Yaani kumbe Philip walimchezea.
Hey.
Wakajua wampatie pesa ndio tena watume Charity ya kule pesa.
Watume Charity wakule na yeye.
Na hiyo ndio najua ni mpango ya Philip na Charity. I'm very sure.
Eh?
So alipewa pesa kuojeshwa. Alafu ikaenda ikakuliwa.
Hey. Hebu kuja hapa.
Mais, unajua ulitumiwa vibaya na hujui.
Kuja.
Eh?
Hebu kuja Maina hapa. Sio kuja wewe.
Maina kuja, kuja. Kuja basi, si ulikuwa umekuja hapa nikuitie mwenye alinunua shamba mara ya pili. Kuja hapa nimuite akuje aseme kama ni yame fence.
Kuja, kuja nisiamuke.
Amuite kwanza na mwambie atupe hiyo miti.
Kuja nisikuue.
Anasema utupe hii mti.
Nimeweka hapo.
Hapana, rusha.
Naweka hapa.
Maina, si ulikuwa umekuja hapa nikuitie mwenye alinunua shamba mara ya pili.
Mwambie basi
Amepigiwa simu na amesema anakuja.
mwambie aondoe hiyo miti hapo, ananichapa nayo.
Basi nimetupa hapo.
Lakini Maina alitumiwa vibaya. Yaani imagine guys, tumeishi kupigania pesa.
Na anajua pahali.
Jamaa anaenda na anatumiwa vibaya na huko kwa kichaka anasaini. Nimepokea 800K. Na anasema 200K nitaipokea. Sasa hiyo hata sijui nikwambie nini bana. 200K ndio hiyo ilipotea.
He.
Ulipromise utapewa hujapewa. Maina,
Aki Maina, wacha nikuulize kusema ukweli.
si unafaa usimame kama mwanaume bana.
Ebu kuja.
Pigania your mom.
Kuja.
You are doing very bad.
Ama nikukute hapo, wacha hiyo mti unasema gumi ile nitakupiga. Utaniona.
Imagine unapewa pesa kwa kichaka na unaichukua na ati unakula. Na unajua ni adui zako.
Kuja.
Maybe walikuchezea ndio upeane hizo ukubali hiyo pesa. Tena ukatumiwa your weakness Charity.
Yaani Maina hata si heri mngekula na mama Charity kuliko yani na Charity. Na ni ukweli vile mama yake anasemaga ni ukweli. Eh.
Mpaka unasikia Charity akimwambia ati ako Ruda.
Ama huko ndio amemkombolea nyumba ama nini?
Anasema ako Ruda. Wewe huoni? So unajua ABC, unajua kusoma. Unaona venye anamwambia mimi niko Ruda, hata munitafute hamwezi nipata. Nitakuja huko nikimaliza pesa. Maina ulitumiwa vibaya walai. Ai.
Mama niki.
Yaani unapea yani msichana wako pesa zote, baadaye yani ufikirie mama yako. Ha?
Soso, wachana na yeye, wacha aende. Lakini Maina unafaa ukue hapa. Kuja upiganie hii shamba yenu.
Kwa sababu anajua ameruhusu tayari.
Ona vile amenichapa.
Maina.
Na bado sija kuchapa. Hiyo ni kiojo.
Soso, itabidi niite mtu mwenye alinunua shamba mara ya pili akuja kwambie kama ni yame fence, ndio ukuwe aware. Na yeye anasema anatakaje? Si ndio?
Ndio nisikie vile nataka.
Yeah. Maina kuja tutafute amesema anakuja. Hii maswali unafaa uulizie your mom. Your mom hana nguvu bana. Kuja umpiganie kwa saa hii. Na kama umebakisha pesa, ambia your mom, mimi nimebakisha 100K na ndio hii.
Nimebakiza kiasi gani?
Sasa hii ni mambo gani kusema tu kweli?
Yake ni kunichapa.
Si unachapo juu ya tabia yako, kwani unachapo juu ya nini?
Kunichapa sana ndiyo ataipata.
Takagi kuongerezwa msungu hii. Takagi kuongerezwa.
Mama unajua ukiangalia.
So my guys, ile kitu tutafanya, I think tutajaribu kudo the follow up ya huyo mwenye alinunua shamba mara ya pili, tuone kama tutampata. Maybe ako around na amesema atakuja, tuone kama atapatikana, ndio awambie kama ni yeye fence na kama ni yeye alienda akaifence.
Basi awaambie anataka vipi, kwa sababu sio poa pia kaburi la mzee kuharibiwa, tafadhali.
Imagine na
Ndio inauma kweli kweli. It depends. So guys, make sure you subscribe, like, share and comments.